Lakini zako si chache. Nasema nguvu zako si chache, kwa sababu hutegemei mwili wako, hautegemei akili zako. Wale ambao wanategemea miili yao, akili zao, nguvu zao zimekuwa chache. Sisi tunamtumainia Bwana wa mabwana. Hapo ndio kunapatikana kujenga sana. Nasema kwamba ni vizuri kujenga maisha yako kumtumainia Bwana. Did somebody hear me? Nasema kwamba lazima ujenge maisha yako kumtumainia Bwana. You must build yourself. That is, you must build your trust in God. Make sure that you succeed in those things, believing and trusting in God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafikiria yote maandiko yanasema kwamba dunia hii, Yesu alisema katika Mathayo 24, hakuna jiwe ambalo anawaambia wanafunzi, hakuna jiwe ambalo mnaona litakalobaki juu ya lingine. Ule unabii Yesu alitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasema lazima ujenge maisha yako katika Bwana. Because what we see shall at one time disappear. That everything that we see is brought down. Sasa kama yote ambayo tunayaona, kufika siku hayatakuwepo tena. Je, tumaini lako, tumaini ya Bwana? Mimi ni mzima, Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya nafasi hii. Nimepata ili tupate kushiriki pamoja neno la Bwana na nakukaribisha. Ninajua kwamba Mungu atazungumza na wewe. Nasema Mungu atazungumza na wewe. That is my prayer. Kwa hivyo msikize Bwana anazungumza na maisha yako. Kuna topic ambayo nilikuwa naiangalia kuhusu kujenga maisha yetu, building our life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni muhimu sana kujenga maisha, na hili neno ambalo Jumapili nimeanza kusema, lazima ufaulu. Hatuwezi kuwa tunapewa uwezo na Bwana ama Mungu wetu ni mweza sana, alafu tusifaulu katika maisha. Katika kila sehemu yako katika maisha, hakikisha kwamba umefaulu. Unajua mwana wa Mungu akifaulu si kama mtaifa amefaulu. Hilo hiyo ya taifa, mwana wa Mungu, mambo mawili tofauti kabisa. Kwanza, mwana wa Mungu akifaulu katika maisha ama katika yale ambayo anayoyafanya katika maisha yake, wote Mungu anapokea utukufu, na hilo ndio kusudi la kwanza la Mungu katika yote ambayo tunayoyafanya, yeye anapokea utukufu. Ndio maana ni vizuri kupanga maisha yako na chochote unachokifanya katika maisha, na kama Mungu anapokea utukufu. Yaani inamaanisha kwamba chochote ambacho kama Mungu apokee utukufu unachokifanya, unatakana kiachana nacho. Because we are here because of God and we are here to fulfill the purpose that God has brought us to fulfill. So anything that is outside of that the purpose of God, then we should not get ourselves involved in. Lazima kile jambo ambalo tunafanya katika maisha yetu limpe Bwana utukufu. Ndio maana Bwana anasema katika kitabu cha Wakorintho kuwa tusifunganishwe nira na wasioamini, kwa sababu anasema kwamba kuna ushirika gani kati ya giza na nuru?
Hakuna ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ushirika. Kwa hivyo leo tutakuwa tunaongea kuhusu confronting our challenges, yaani kukabiliana na changamoto. Lazima tukabiliane na changamoto ili tuweze kufaulu. Lazima tukabiliane na changamoto. Unaweza kuwa unajenga maisha yako, lakini changamoto zikija unarudi nyuma. And those are the tactics of the enemy that you push, you push, but when you face an opponent, then you tend to move backward. But it is the right time that you don't move backward, you move forward. Nilikuwa nasomea shule moja, motto wake ulikuwa kwamba na shule ya msingi sema kwamba forward ever, backward never. Na huo ulikuwa ni kauli ya wanajeshi, aluta continua, there is no turning back. Mwanajeshi ina maana ya kwamba hata katika vita zikichacha, no doing what? Turning back. You be like a commando. Commando maana yake ni mwanajeshi amepewa mafundisho spesheli ya kupigana peke yake. Watu wanajua maana ya commando? Hicho ni cheo. Wewe umepewa mafundisho spesheli, pigana peke yako. Kwa komando, sio afisa wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kuwa kama komando. Na Mungu anataka kutia nguvu. Ndio maana Mungu anafanya kazi na mtu. Mungu afanye kazi na watu. Hata unapoona watu wakifanya kazi, ujue kwamba wanatekeleza jina fulani. They must be a armor bearer and they must be a vision carrier. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu imeanza kusema kwamba watu wakikutana na changamoto, yaani watu wanaendelea vizuri, watu wanaendelea vizuri tu kuyajenga maisha, lakini pale changamoto itakapokuja ndipo unakuta kwamba mtu ako tayari kurudi nyuma. Na Mungu wakati mwingine huleta jaribu ili aone kwamba wewe uko tayari ama unakuja tu ama unanifuata tu. Mara nyingi changamoto zikija ni za kutuinua na kututia nguvu, si kutuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro na Yohana wanamwombea kiwete kwa jina la Yesu, kiwete ananyanyuka na anarukaruka kuelekea hekaluni akimsifu Bwana. Wazee wanawaamrisha, it was a command, msiendelee kuhubiri katika hilo jina tena. Hebu soma Matendo ya Mitume na Matendo ya Mitume 4. Hiyo ni mstari wa 8. Sema kwamba changamoto zikija watu wengi hurudi nyuma, lakini lazima tukabiliane na changamoto. Sijui ni changamoto gani inasimama mbele yako. Je, ni kutoa andiko umesimama mbele yako? Je, ni Goliath amesimama mbele yako? What kind of challenge has stopped you? You will not stop. You must confront that challenge. Lazima ukabiliane nayo. Maana kukabiliana maana yake ni kupambana. Lazima upambane nayo. Soma.
Sema, walipoweka katikati wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. 9 inasema, Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilolifanya yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni
Nataka ngoja huo mstari. Huo mstari miwili. Haya mazungumzo ya wazee na Petro. Huo mstari ambao nimetaja. Ni pale alipowaamuru wale wazee walipowaamuru Petro na Yohana. Soma hiyo mstari. Hakuna mtu amepata. Kutoka katika chapter 4.
Verse 18.
Naam.
18. Verse
18. Mtu anasema 18.
4:18 inasema,
Maana soma.
Wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Ehe. Nao wakasema,
Petro na Yohana
rudia tena.
Matendo ya Mitume 4:18. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Umesikia? Wakawaita, wakawaambia wasifanyeje? Sikufundisha peke yake. Wasifanyeje nini na nini?
Wasiseme kabisa wala kufundisha.
Wasiseme kabisa, wasihubiri kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Wakawaamuru wasiseme kabisa wala wasifundishe kabisa kwa jina la Yesu. Naye Petro na Yohana, sikia, hivi ndivyo utakavyokabiliana na changamoto katika maisha yako. Sikia, utakabiliana nao kivipi? Ehe.
Petro na Yohana wakajibu kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi
Hapo kwanza sasa, nakwambia chini kwanza. Je, ni haki kwa Mungu kuwasikiliza ninyi? Ehe.
Ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi? Basi kama ni hivyo, basi hukumuni nyinyi wenyewe. Hebu endelea kidogo.
Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Wala sisi hatuwezi kuacha kuhubiri mambo ambayo tumeyaona, hatuwezi kuacha. Jambo hapa ni hatuwezi kuacha, hawezi kuacha kujenga maisha yako. Lazima uendelee kuyajenga maisha yako. Kabiliana na changamoto, yajenga maisha yako. Mungu anataka tukuke kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Au usiache kufanya kile Mungu amekuagiza katika maisha yako. Lazima ujenge maisha yako, ujenge familia yako, ujenge uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, lazima ujenge uchumi wako. Jina la Bwana limetukanwa sana kwa sababu hatujajenga uchumi wetu. Kanisa, nasema jina la Bwana limetukanwa sana kwa sababu hatujajenga uchumi wetu. God wants a wealthy church. Bwana Yesu asifiwe sana. God wants a wealthy church. Na kanisa lililo na rasilimali za kutosha na kanisa lililo tajiri litakuwa tajiri tu unapokuwa umejenga uchumi. Mungu anapokusaidia kujenga uchumi wako. Mungu anakusaidia kujenga uchumi wako ili ufanye kazi yake. Kuna sababu nyingine. Tulielewa kwamba sisi we are not joy riding in this world. We are not joy riders in this world. Ama wapiga sherehe, sisi si wapiga sherehe duniani. Sherehe tunapiga tena, sherehe zinazopigwa ni katika utukufu wa Bwana. Chochote ambacho tunachofanya sisi ni katika utukufu wa Bwana, si nje. Anything that is out and the glory of God, we must put it aside.
Rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema kwamba changamoto ikija, inuka kama Petro, inuka kama Paulo. Paulo alisimama mbele ya wafalme. Nasema Paulo alisimama mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamhubiria Injili kiasi kushawishika, akasema, na wewe Petro unataka kunibadilisha niwe Mkristo. Bwana anatolea gerezani na amesimama mbele ya hukumu na bado yeye anaendelea kwa kile kilichomuingiza kwenye gereza, anatoka mbele ya mwenye kuhukumu. What kind of thing is this? Uko mbele ya mashtaka na unaendelea kufanya, unaendelea kukosa. Ah. Yaani wewe, yaani sema kwamba kesi haitaamuliwa tena, unaongeza makosa. Sasa hata mwenye hukumu si atachanganyikiwa? Atachanganyikiwa. Sema what kind of person is this? Haogopi hata hukumu itakayotolewa. Kilichomleta hapa, hata kabla amri, hata kabla kesi ijakatwa, yeye anaendelea tena kuongeza makosa. Kama si makosa kwa Mungu, ni makosa kwa wanadamu, hiyo ni yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Because we are here to fulfill the will of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni juzi Trump alikuwa anasema kwamba ni katika wazo lake, Wakristo wasipoinuka wao wajihusishe na siasa, watapigwa vita sana. Ni kauli ya rais wa Amerika. Wakristo wasipoinuka na kujihusisha na siasa, kauli yake. Lakini si lazima kujihusisha na siasa, ila kwamba jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufanya kile ambacho kinachokustahili pasipo kusimama kwa sababu ya changamoto. So this morning, mbali na kwamba tunaongea kuhusu kuyajenga maisha, tuna subtopic that we must confront the challenges. Confronting the challenges. Leo nasema kwamba kukabiliana na changamoto. Angalia hizo changamoto ambazo unapitia, lazima ukabiliane nazo, si kuzembea, kuogopa. Sasa shetani anakuja na mbinu nyingi sana, mwingine anakuja na uzembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa sababu umekutana changamoto, sasa umesisitiza, umesita kufanya kile ambacho ulikuwa unafanya, uzembe unakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utaona mwanga, uzembe unakuingia, hutaki kuendelea kujenga maisha. No, mwambie Bwana akupe hekima. Kama njia moja imefungika, mwambie Bwana ni wakati mzuri sasa kuingia katika maombi. Bwana akupe idea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wakati ambapo moja ikifungika, then you are there crying from the morning to evening uncontrollably. No, you need to rise. Hata Nehemia alipoletewa habari za ukuta kubomoka, hakubaki pale kuomba na kulia. Bana, ilifika hatua yeye akanyanyuka na kwenda kujenga ukuta. There is time for everything. There is time to seek the Lord and there is time to move. Tuchanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchanganye wakati wa kuomba, unatoka katika kuomba unachukua unakuwa wa kuomboleza. No.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu tumetoka katika maombi, sasa tunaomboleza. Tumefiwa na nani? Kama kazi imesimama, ingia katika maombi. Don't cry through from January to December. They are always crying. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kimoja ambacho Bwana aliniambia kama Mkristo, you have to be flexible. Haleluya. Si hili likisimama basi wewe maisha yako imesimama. Riziki ikiisha huku haijaisha kote. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, Mungu anaweza kufunga hiyo kwa sababu kuna nyingine anakuandalia nzuri zaidi, lakini kwamba tuna ile ukaiombea ukaifungia, na Mungu anakuambia kuna nyingine amekuandalia, achana na hiyo. Kwanza hapo kusonga katika hatua hiyo. Bwana, hapo unahitaji neema. Wachana kile ulikuwa unakitegemea, Bwana amekufungulia kingine. People fear advancing to new grounds because they are in a comfort zone from what they are used to or what is feeding. So they are comfortable because what they are having is feeding them. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo lazima tujenge maisha yetu. Tumeambiwa mwaka huu kama huduma lazima tuangalie ushirika, tujenge fellowship, lazima tujenge fellowship. Lazima tuangalie maisha yetu ya matoleo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu kujenga ufalme na mali zetu. Mungu ametupatia ili tuende tupeleke mbele ufalme wake, advancing of the kingdom. That's why God is giving you money or wealth to advance his kingdom. Ama unafikiria ni kazi nyingine? It is for the purpose of advancing the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anaagiza kwamba na mtu atoe kutokana na kusudio la moyo. Anasema kwamba si kwa kulazimishwa. Jambo la kwanza, si kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala kwa huzuni. Na wala anasema kwamba si kwa kulazimishwa na si kwa huzuni, bali kwa moyo mkunjufu. Bwana anapenda mtu anatoa kwa moyo mkunjufu. Ndivyo maandiko yanasema, kwa moyo wa furaha. Kwanza ni ukusudie. The Holy Spirit must guide you on what to give. I don't know whether people allow the Holy Spirit to guide them. Because if it is the issue of the purpose of your heart, then the Holy Spirit must be in control. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kwa kulazimishwa na wala kwa huzuni, bali anasema kwamba kwa moyo mkunjufu. People must give. Tena kusoma mstari wa 10 unasema kwamba apandaye haba atavuna haba. Na kusoma mstari wa 7. Ndio mstari wa 7. Tunafika tayari katika Wakorintho 9:7. Second Corinthians chapter 9 verse 7.
Wakorintho wa pili 9:7 inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Nyuma, nyuma. Hiyo kumbe nilikuwa naeleza sasa. Nyuma.
Nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba.
Achia. Mmesikia hiyo? Apandaye nini? Hapa maana yake ni nini? Hapa maana yake kidogo ni nini? Kwa lugha ya kawaida. Nataka waseme. Hawasemi, watumishi wa Mungu anasema peke yake. Mimi si mimi, ni neno la nani? Si mseme kwa sauti. Ama mnangoja mpaka tuingize maneno yetu? Na neno la Bwana Pia hamtaki kulipokea. Paulo anasema tunapokuja masuala ya kutoa, ati apandaye nini? Apandaye, tutumie lugha ambayo tunaielewa. Apandaye ama haba si kidogo. Mimi nasema hapa, nasema kidogo, mnanyamaza. Apandaye tuseme, mbona niangalia? Apandaye Nataka ndugu yangu huyu mdogo wangu Kioko, apandaye atavuna nini?
kidogo. kidogo Kidogo.
Asante sana. Kwa the Bible says, one who sows what? Little. Ama King James haijasema little. Wangapi? Japo nasema nimetumia jina gani? Verse 6.
Sparingly. The point is this: whoever sows sparingly, Will also reap sparingly.
Sparingly. And whosoever
Sows
Maliza.
And whoever sows bountifully will also reap bountifully.
Leta hii kisungu ya sparingly, sparingly inaleta shida. Iko na NIV basi. Soma hiyo King James. Soma.
Mstari wa 6 inasema, "Remember this, whoever sows sparingly will also Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly.
Hakuna version nyingine na neno tofauti. Kama una version na neno tofauti, soma. Kwa pamoja kanisa. Amplify na neno. Ha? Natumia neno gani? Sparingly. Kama nione hii Amplified. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema kwamba watu kama huduma tunajenga, jambo la kwanza nimesema najenga ushirika. Jambo la pili katika maisha yetu ya katika eneo letu la kutoa. Jambo la tatu ni mambo ya uinjilisti, na jambo la nne ni ukomavu ama kukomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ndivyo kanisa la kwanza lilikuwa. Soma katika Matendo ya Mitume chapter 2, I think chapter 1 verse 42 huko. Sema kwamba walidumu katika, nisome verse 42, Acts chapter 2 verse 42, maandiko yanasema hivi: Wakawa wakidumu katika mafundisho, katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuzingatie mambo hayo manne. Lazima uangalie kama maisha yako ya kutoa yako vipi. Amen. Kwa sababu tumeambiwa kwamba kile tunachokipanda ndicho ambacho tunachokivuna, ama kile ambacho unachotoa ndicho kitakachokurudia. Kumbuka andiko linasema kwamba mkono utoao ndio ambao unaobarikiwa. Katika Second Corinthians chapter 9, andiko ambalo nilikuwa nawaambia, verse 6 nasema kwamba, natumia jina tu sparingly, at he who sows sparingly and grudgingly will also reap sparingly and grudgingly. And he who sows generously will also reap generous and with blessings. Will also reap, atavuna kwa ukarimu tena kwa kubarikiwa.
and blessing. Yaani kutoa kwetu, ukitoa utapokea kwa ukarimu. Unapotoa kwa ukarimu utapokea kwa ukarimu tena, umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba tumejenga mahusiano yetu, tumejenga maisha yetu ya kutoa. Si mahusiano bali ushirika. Nimesema tumejenga ushirika, ingawa katika ushirika kuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahusiano na tena kuna kuhudumiana. Katika ushirika kuna mahusiano na tena kuna kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jenga ushirika, jenga maisha yako ya kutoa, hakikisha kwamba unajihusisha na kazi ya uinjilisti na pia hakikisha kwamba umekomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima tufikie katika maisha, tufikie katika ukomavu. Hauwezi fikia katika ukomavu kama you are not building anything. The maturity is for those that are building. Are you together? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa tuangalie point kadhaa hapa kuhusu kukabiliana na changamoto, then we can call it a day. Kwa hivyo andika confronting challenges in your life. Even you can say how to confront challenges in your life, ama jinsi ya kukabiliana na changamoto katika maisha yako. Jambo la kwanza, do not let anyone look down on you. Do not let anyone look down. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiruhusu mtu yoyote akudharau ama adharau maisha yako. Ndio maana yake look down on you. Usiruhusu tena, unatakana nasema kwamba silence everyone who look down on you. Amen. Nyamazisha kila mmoja anayekudharau ama ambaye anayedharau maisha yako. Madharau si mazuri. Madharau inamaanisha kwamba inashusha mtu. Sasa fikiria wewe unajaribu katika harakati za kunyanyuka, alafu tena na kudidimiza, kuregesha chini. Wewe utamruhusu wewe kwa nafasi katika maisha yako? Nauliza, utampa nafasi katika maisha yako? Asante sana. Usimpe nafasi kabisa, tena mnyamazishe. Mtu akijaribu kwambia wewe si kitu, mwambie wewe, mimi Bwana ndiye ananifanyia kitu. Hata sasa akikwambia wewe si kitu, atakufanya kitu. So you want you to look irrelevant at all time. Unajua kuna watu ambao hawapendi wengine wanyanyuka. Na pepo mbaya sana. Usiwahi ingiwa na roho ya kushusha wenzako. Hata kama yeye amekuja nyuma yako na akawa yeye mwenyewe nyota yake inang'aa kuliko yako. Shida yao inatokea kwenye uimbaji. Watu na si kwa uimbaji, watu wanapo teamwork. Mlimuona huyo striker wa Norway? Mlimuona striker wa Norway? Ndio. Mlimuona? Ndiye aliyesababisha Norway kwenda nyumbani. Watu wa Man City wako wapi? City wale pale. Jitu mwenyewe ametokezea. Kuna jamaa anamuita Jitu. Anasumbua madefender sana. Wewe unasumbua madefender wangu akina Magelesi. Jitu ametokezea kabisa, mwambia niwekee, niwekee bana, niwekee nimalize mchezo. Tena walikuwa wapige la pili, wawe 2-0. Jamaa anaanza kuzunguka na mpira apige yeye mwenyewe. Pepo mbaya sana huyo, ukimpata pepo mbaya kama huyo kwenye timu, ni pepo mbaya sana huyo. A very evil minded. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mwingine alipigwa risasi uwanjani akafa. Mimi ndio mnaangalia hii ndio mnaangalia kwanza World Cup, eh? Tena hao wanatawaliwa na pepo wa uchoyo na kudharau wengine. Sema kwani ni wewe tu, kwani ni wewe tu. Huyo pepo alikuwa na kina Miriam. Kwani wewe ndiye Mungu anayeongea na wewe peke yako? Wewe ndiye Mungu anaye tena ndugu yake, dada yake. Kumbe hata katika familia pepo huyo anainuka. Na ukiwa ni mzazi ama mtu yoyote ambaye wewe ni mtu wa kufungia watu mipaka, wewe utafika hapo. What a very dangerous spirit. Na ndio nikasema kwamba kuwa na moyo kama wa Barnabas. Be a son of consolation. Yesu sana. Yaani Barnabas maana yake, Barnabas jina lake. Jina lake tuliona ni nani? Nani? Jina lake ni Yusufu. Barnabas inamaanisha kama anayetia wengine moyo. Ni jina alilopewa. Kwa sababu alikuwa na tabia za kufanyaje? Kuwatia wengine moyo. Akapewa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alipokuwa ameokoka na kurudi Yerusalemu, mitume walimkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipawa cha kuwatia wengine moyo kiliyokuwa ndani ya Yusufu kikaingia, akapata nafasi, akawaambia jinsi vile Bwana alivyombadilisha na alivyokutana Mungu. Kwa hivyo huyu ni mwenzetu huyu. Ai, huyu ni mwenzetu huyu. Na hata naona wengine wakisema huyu ni mwenzetu kweli huyu. Stefano akiwaja hapa alirusha mawe ili bana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama alirusha mawe, lakini huyu ni mwenzetu amekutana na Bwana. Mtu ameokoka bana, natumika na kikosi kwamba wewe umekuja jana, umekuja jana, kuja jana, tulia, tulia. Tulia uonyeshwe. Wewe ndio unaoonyesha watu. Si roho tena fundisho ni wewe. Alafu unakuta kwamba katika mwili wa Kristo unakuta kwamba mwili ni mdhaifu. Si ati mwili ni mdhaifu kwa sababu Mungu hajapeana uwezo. Kwa sababu walio na roho ya kudharau wengine wamenyanyuka kushusha wengine. Usicheze hiyo part. Mwachie shetani. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Kuwa mtu wa kusherehekea na wenzako, hata kama sio yako, kuwa hapo. Haleluya. Kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia wengine makofi. Your time is coming. Bwana alipofungua akaniambia unaweza kuita baraka zako kwa kusherehekea na kushangilia wengine. Unaita baraka zako, unamwambia Bwana niko kwenye line, akitoka hii mimi naingia, kwa sababu unasherehekea mwenzako. Silio nakupatia. Sababu kuna wengine wanaposherehekea, wanapokuwa na lao, Bwana amewatendea, uko hapo tu umenuna. Hata ile kama una jambo lolote moyoni mwako, mwisho kwa sababu hakuna shetani atakuhudumia. Na sasa kwa sababu wewe you are not in the mood. Well, yes, you should be in the mood. Shetani atakuhudumia. Usimruhusu shetani akuhudumia bwana kwa kushusha wengine. Join the others to celebrate. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. And God will remember him. Kwa hiyo nasema kwamba nyamazisha yeyote anayejaribu kukudharau. Nyamazisha, nyamazisha. Nyamazisha. Maandiko yanasema hivi. Fungua nami katika First Samuel. Hebu tusome kwanza, tutasoma hiyo. Lakini andika pia First Timothy chapter 4 verse 12. Ni Paulo anamwambia kwamba usiruhusu mtu yoyote akudharau, dharau ujana wako. Lakini tunasoma First Samuel chapter 17 verse 28 to 32. Kwa wale wameingia, tunaongea kuhusu kujenga maisha na tunaongea kuhusu kukabili ama kukabiliana na changamoto katika maisha yako. Na njia moja tunasema ya kukabiliana na changamoto ni kunyamazisha kila ambaye anayejaribu kudharau maisha yako au kudharau. Tunasoma soma hiyo Samuel chapter 17 verse 28 to 32.
Samueli wa kwanza 17:20-32. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, "Mbona wewe umeshuka hapa, na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upande kuvitazama vita." Naye Daudi akamjibu, "Je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo?" Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo yaliyosema Daudi yaliposikizwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, "Asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu."
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna shida ya kukabiliana na jitu Goliathi. Shida kubwa sana ilitokea. Tena amekuwa ni tisho tena kwa jeshi la Bwana wa Israeli. Tisho tena, alikuwa akitokea kila asubuhi, akitokea kila asubuhi kwa siku 40 ile jitu wote wananywea ni nyuma. Majeshi ya Bwana wa Israeli wote wanafanyaje? Wanarudi nyuma. Nasema kwamba at the appointed time of God, Daud anapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. When an opportunity comes, you must rebuke them, those that want to put you down. Sasa yeye anasema kwamba wasizimia mtu huyo Goliath, mimi nitamkata kichwa, wasizimia mtu. Sasa akaendelea ndugu zake na mfalme wanasikia jamaa tena kenyewe kamfugaji eti kana daisha kwamba kasizimia mtu. Bwana Yesu sana. Lakini anasema kwamba usizimia mtu, lazima uinuke juu, sema kwamba wewe kipembele chako ndio kimekuleta hapo, umekuja kutazama vita. Lakini nasema pasizimia mtu. Hapa hakuna stori za kibelebele. Huyo jamaa mimi nakutana naye. Hakuna stori za kibelebele hapa, wewe ni hapo. Sioni hapa nakwambia, tunajua kwa nini kibelebele chako hapo umekuja kutazama vita. Yeye kama anasema kwamba kasizimia mtu yule ambaye asiyetahiriwa Filisti huyu mtamwangusha. Yeye jamaa anamwambia atakuja kutazama vita. So you know David was joking. In fact, katika maneno ya kawaida, wewe ungefikiria Daudi alikuwa anafanya mzaha. Kwa sababu majeshi yameshindwa, kajamaa kametoka kufuga. Kanasema katakuja kupigana Goliath. Na maandiko yanasema kwamba Goliath alikuwa ni shujaa wa vita tangu ujana. Yaani a guy has an experience in war. Then comes a guy from nowhere. Hata kama wewe una pepo wa kudharau, utakudharau. Sema kama una pepo, lakini kama una pepo. Yaani usimdharau, lakini ya kwamba utashangaa. Afadhali ushangae kuliko usimdharau. Maybe Then you wait and do what? And see. Lakini fanya vizuri tu. Muombee. Sema nitie nguvu katika Bwana. Muombee, muombee akupe nguvu. Lakini wewe unashinda. Lakini muombee. Lakini si yeye amejipa nguvu katika Bwana. Nauliza, si amejipa nguvu katika Bwana? Bwana Yesu sasa.
Amen.
Unajua wakati mmoja nikiwa kijana, kabla sijapata kazi huku Bamburi, na ndugu yangu akawa amepewa transfer. Sasa nilikuwa na haso, nilikuwa nimebaki ni haso peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarauka Kongowea na nikasema Kongowea nafanya ile kazi ambayo nitapata. Sasa siku ya kwanza, kwa sababu sijazoeleka kwa uchukuzi, nilipata shida sana, sababu kila mmoja anataka kumwambia bwana, mimi sikujui, mimi bwana, mimi sikujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hakika watu huwa wanaibiana sana. Hata ukija pale kazini kwangu, kama customer amenunua mzigo na wewe ulikana, mimi sitakupa mzigo. Si ati kwa sababu sikupendi, lakini tumeona watu wakibebewa mizigo akija kulia tena. Sema kwamba yule tumelipa ameniibia. Tufanyeje? Inabidi umpe mzigo mdai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine alikuja akasema, "Ah, brother, niache tu nibebe, niache nibebe." Mimi nikoche nibebe na sikuiba. Mimi niache nibebe, mwambia basi, wacha simu. Kabidi aache simu. Sasa nilipozoeleka nilikuwa nabeba sukuma. Beba sukuma ukimwagia watu, lazima uwe umeshika majina. Kwa sababu kibandikwa sukuma limeandikwa China. Sasa unaenda na China. Weka uwanjani. Na uende haraka, uende haraka kwa sababu unaweza kuta hivi. Ukienda kizembea zembea utakuta zimeisha. Sababu ni mbio, ni mbio, ni mbio kurudi. Sasa mbio yako ndio kula kwako. Sasa siku moja kapiga mbio, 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 kapiga kioo, sasa bila pa. Kioo yenyewe ni shilingi 600. Sukuma moja ni shilingi 20. Sasa 600 itafika lini jamani? Na ndio tena nipate chakula. Sasa nilipopika, yule dereva alinifuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kusema hivi. Mtu akiwa na Bwana usimzime. Mwache aendelee. Mwache aendelee. Hata kama ataenda juu yako, mwache aendelee. Utukufu ni kwa Bwana. Na Bwana Mungu atatengenezea njia na wewe pia. Ama pia anaweza kuwa njia na wewe usome vile mambo yale yanafanywa. Unajua katika ufalme wa Mungu sio bwana umekuwa pale siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. It is not about how many years I've been in the Lord. It's not about it. Is about how I'm allowing the Holy Spirit to use me. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba si tegemei miaka umekaa miaka mingapi katika Bwana, inategemea vile unavyoruhusu Bwana Roho Mungu afanye kazi ndani mwako. Inategemea wewe ukimzima Roho anataka kutumia mwana leo kupeana vipawa, unajikuta kwamba you are limited. Not that God is limiting you, but you are the one limiting yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana kwamba watu wanaweza kushusha na kudharau, pia na wewe usidharau wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile wewe ungependa kudharauliwa, nawe pia usidharau wengine. Wanaoendelea na Bwana, hata kama wewe ilikuwa ni area yako, wacha wapite. Usio kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo, Timotheo ana shida Atawaongoza vipi wazee? Yeye ni kijana. Hawatanidharau. Ndio anasema kwamba usiruhusu mtu yoyote adharau ujana wako katika First Timothy chapter 4 verse 12. Bali kuwa kielelezo katika usafi, katika imani. Yaani tabia zako za Ukristo ndani mwako. That is when you live, when you portray Christ-like life, then automatically wazee watakusikiza. Hata hapo, if you portray Christ like, sisi wazee tunakaa tutulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa ni otherwise, hatutatulia. Hatutatulia. Tutatuliaje kama mambo yanaharibika wewe? Mzee hawezi kutulia kama mambo yanaharibika. Mzee katika kazi ya kwanza, mzee ni kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Katika familia yangu lazima nihakikishe kwamba mambo yanaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa namwambia mtoto wangu Faith. Ukivaa Faith ya kwa miaka 4. Ukivaa dress hakikisha imepita magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alikuwa amesimama akakaa na nikaona amebadilika. Nimwambia mama, hii haijapita magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona pia hawashiki. Akili zinakomaa. Na usipomfundisha wewe atafundisha na ulimwengu. So ya tuko katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi Bwana aliniambia kwamba kama nataka amani huko mbele, mzee, vita ni sahihi. Wanafamilia tuko pamoja. Kama unataka amani huko mbele, pigana vita sahihi. Siwezi kulaumu wengine. Wacha tuguse hiyo point 2, point number 2. Alafu tufunge. Sema kwamba njia ya kwanza ya kukabiliana na changamoto ya maisha, kila mmoja ambaye anaye dharau maisha yake. Nasema katika First Timothy chapter 4 verse 12 na First Samuel 17:28 to 32. Kwa hivyo point number 2 ni be sober minded and be watchful. Be sober minded and be watchful. Soma katika First Peter 5:8 na Judges 16:19 to 22. Anza na hiyo First Peter 5:8. Be sober minded and be watchful. If you want to confront your challenges, you must be very sober. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili jina sober kwa Kiswahili inaonyesha kwamba ni mwelevu, yaani kuwa mwelevu. Amen. Na inaweza pia na kuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwangalifu. King James Version inatumia jina be vigilant. Hii vigilant, tunasema kuna vigilant house. Hii vigilant maana yake ndio kuwa mwangalifu. Sawa, sober minded, yani sober maanisha kwamba uko chini ya kileo. Kwa pamoja? One who is not sober, he is drunk. He is under influence. If you are not sober, you are under influence. If you are not sober-minded, means that you are under certain drink, especially wine and beer. Na bwana mmoja wanaimba anasema kwamba I'm not sober because I have taken Guinness. If you take Guinness, you're not sober.
But we must be sober minded and be watchful if you want to win any battle. Soma.
Petro wa kwanza 5:8 anasema, uwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ni jina sober Kiswahili inaweza kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi nafanyaje? Kanisa, kuwa na kiasi na kukesha si kule kwa Ijumaa mpaka maombi. Kukesha kuna maana yake ya kwamba kuwa macho. Watu wanaelewa maana ya kuwa macho? Kaa ange, kaa ange, unajua maana ya kaa ange? Hmm? Watu wanajua maana ya kukaa ange ni nini? Yaani mambo yasikupate bila ufahamu wako. Ndio maana ya kukaa ange. Stay informed, stay focused. Ndio maana yake watch. If you stay focused, if you stay watchful, focused, hakuna kile kitapita pasipofahamu wako. Mambo yatakuja katika maisha yako ya kuchanganya. Bwana Yesu sasa. Kuna mambo katika maisha yanakuja ili yatuchanganye. Kwa hiyo lazima ukae macho. Kuna macho ya roho ambayo Paulo anaombea kanisa la Efeso wafunguliwe, na haya macho yale Paulo anasema kwamba ya ufahamu. Kuna macho yanakuja yanaletwa na weledi wako kwa neno la ufahamu. Hayo pia ni macho. Yaani the knowledge of God enlightens you. It gives you focus. The knowledge of God or the knowledge of the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaongea kuwa na kiasi na kukesha, ili kukesha piga mstari ya kwamba uwe na ufahamu wa kutosha. Ukiwa na ufahamu wa kutosha, ina maana ya kwamba umekesha wewe, jambo halikupiti tu, alini na nyuma. Mambo hayo yananipata na nyuma jameni, kwa sijui sikujua jamani, nisameheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja baadaye kujutia na wewe ni mtukufu. Kwa hivyo kabla ya kujutia, lazima ujaze moyo wako. Sababu tunaambiwa tufiche neno la Mungu mioyoni mwetu. Samahani. Ambapo kwamba nalificha neno la Bwana moyoni mwangu nisimtende Mungu dhambi. Hilo ndio lilimsaidia Daudi. Akiwa na neno la Mungu, yeye alikuwa na ufahamu wa kutosha kuona hatari. Ndio anasema sasa neno la Mungu limekuwa kama taa ya miguu yangu. What does that mean? It means that in everywhere that you will go, the word of God does what? The word of God brings life. Yaani na ufahamu wa kutosha. Amelificha moyoni mwake, alafu linaongoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na unajua hatuwezi kupigana vita tusivyovielewa, kwa sababu tumesema kwamba lazima tufaulu katika kukabiliana na changamoto zetu. Kwa hiyo the first thing that you have to do is that you must understand what is happening. The happenings you must understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, huwezi kuanzisha biashara tu ama uanzishe jambo pasipo kwanza kufanya utafiti wa kutosha. Mtumishi wa Mungu anafuga kuku na anasema kwamba ushauri anaotoa ni kwamba ukitaka sasa uwe mfugaji mzuri wa kuku, sema mfugaji wa kuku ama mfugaji wa kile unachotaka, mimi napenda kufuga mbuzi, kufuga ng'ombe, watu tunafuga. Samahani wa kusema hivi, kwani mchungaji si mfugaji? Mchungaji si mfugaji? Kanisa, Na kila mwanaume si mchungaji anafuga. Ingawa mnatumia jina hili mchungaji, mfugaji mnatumia vibaya. Mchungaji anafuga. Tegemea anafuga nini? Si mchungaji anafuga. Hata nitumie hicho Kiswahili mtanikasirikia. Lakini mchungaji ni mfugaji. Kama mmeelewa kabisa. Haleluya. Hata mimi na watu tunawafuga. Lakini si mifugo. Tuelewane. Kwa kuna wengine nao ukiwaambia hivi nao wanaongeza yao. Sijubilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushauri wa mfugaji. Ukitaka ufaulu katika ufugaji, wasemeshe wako, lazima uelewe kila stage ya kumfikisha sokoni, kila stage lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba lazima uelewe kile ambacho unachopigana nacho, kuwa na ufahamu wa kutosha, be sober minded and watchful. Amen. Soma hilo Judges 17, 20, yeah. 16, not 17, 19 to 22.
Waamuzi 16:19 inasema, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu avinyoe vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake.
Ngoja, unajua habari hizi za nani? Samson. Amen. Amelazwa kwenye zamani paja la nani? Paja la nani? Ama Mungu jua jaribu lilikuja vipi? Leo jaribu lilikuja vipi? Alilazwa kwenye paja. Akina Delila wote washindi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtu yeyote ambaye anataka kubembeleza alafu akuingize kwenye shida asifaulu katika maisha. Hii ni mambo hii dama hii yote ya kung'oa macho. Hebu soma kabla sijaeleza.
Akaanza
Ngoja nieleze kitu watu waelewe. Macho yaani ufahamu wako wewe. Aha.
Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Akaanza
Kumsumbua.
Hebu rudia tena.
Waamuzi 16:19 inasema, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akivinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka mpaka wa Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hatari hapa ya adui hapa ni Mungu amua. Mungu afanyeje? Hilo ndio kusudi la adui katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye hakujua kama Mungu amemwoa. Tusipokuwa waangalifu, tusipokuwa macho, shetani anataka aje ang'oe macho. Ina maana ya kwamba kile ambacho Mungu amepanga ndani mwako aondoke nacho. Shetani anataka aondoke na kile ambacho Mungu amepanda ndani mwako. Na wakati mwingi Mungu shetani anapochukua kile ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yetu, kwamba Mungu hayupo pamoja nasi tena, kwa sababu Neno la Mungu limeondoka, ufahamu katika Kristo Yesu umeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeona kwamba neno la Mungu linatuongoza. Kwa hiyo Daudi anaona kwamba ni taa ya miguu yangu neno la Bwana. Sasa leo hii sasa umeng'olewa macho, utaonaje mashida? Utaonaje adui? Utapigana vipi? Ikawa ni ngumu, alikuwa hawezi kupigana na adui Filisti, na Mungu amemchagua ili apigane na Ufilisti, lakini akang'olewa macho, na kile alichokifanya kibaya zaidi, alikula na mama. Hatari hii ya kufunganishwa nira na wenye dhambi. Sema kwamba ni marafiki tu, marafiki tu. Kile ambacho unajihusisha nacho mwisho utajihusisha nacho. Mimi tulikuwa tu sherehe pale, kwa pale sherehe walikuwa na mizinga yao, pale bado ni party. Akaniambia nionje. Si wewe unafurahia kikao chao, taonja. Bwana aliniambia kuna njia mbili na ni maandiko hayo za kukimbia zinaa, na kila mtu amesikia. Jambo la kwanza la kukimbia zinaa, la kuepukana na zinaa, jambo la kwanza ni kuwa na kiasi, yaani unajizuia. Ukiwa mtu ambaye anajizuia, wewe ukiwa umejaliwa tunda ya Roho, kiasi, kiasi ndio yaani nidhamu, self discipline, your self discipline. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unafika wapi, mipaka yako unaielewa, unajua cha kugusa na cha kutogusa, unajua, na sikujua tu, unajizuia. Ndio maana yake kiasi, sikujua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, Bwana akujalie self discipline. You are disciplined enough. I'm disciplined enough knowing that I only touch my wife. Disciplined enough. Bwana Yesu asifiwe sana. Kame kamshanshe. Na kila mtu awe na mume wake. Ikifikia ni habari hizi, na kila mtu awe na mume wake. Kila mtu awe na mume wake na kila mtu awe na mke wake. Mipaka imefika, viungo vya mwili viko hivyo kiasi. Jambo la pili, kama kiasi wewe umeshindwa na kujizuia, kimbia, toka mbio, unyoya. Bwana Yesu sasa, toka unyoya. Wewe nenda kukaa hapo utakotoa watu wewe. Kutoka hapo wewe ni kipofu. Yesu hakuna. Hawezi kukiri kwa ujasiri. Sasa fikiria wewe, mimi naweza kuwaonya watu, tunahubiri neno la Bwana, alafu mimi mwenyewe nimelishinda. Nguvu za kuwaonya watu zitatoka wapi? Siwezi kuambia watu wachane wale watakatifu kama vile Bwana alivyo mtakatifu, wachane na zinaa, kutokana na zinaa, na mimi mwenyewe nimelishinda. Nitapata nguvu wapi? Hawezi kuambia watu kitu ambacho huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ni nini? Maandiko yanasema kwamba na vijana wakimbie zinaa ya wapi? Ya ujanani. Kimbia kama Yusufu, toka mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama. Kwa hivyo tutaangalia nyingine tupata nafasi. Pointi tano, angalia pointi mbili tu. Sema kwamba mnyamazishe adui na asidharau maisha yako. Yote ambaye anayejaribu kunyamazisha ama anayejaribu kudharau, mnyamazishe. Alafu jambo la pili, lazima tuwe na kiasi kukesha. Nimesema tusimame. Inua mikono yako tu, mwambie Bwana tusaidie, tusaidie katika maisha yako.
Wengine watu wakikudharau sana, huna nguvu tena. Unahitaji kutia nguvu katika Bwana. Usiruhusu watu wakudharau. Fanya kile ambacho kinachotakikana, kama vile Timothy alifanya kile ambacho kilichotakikana, naye akawa wazee waweze kumdharau tena, wanaweza kaa chini wakamsikiza. Mwambie Bwana tujalie neema. Oh yes, Jesus, help us, oh God, our Lord Jesus, we will silence everyone and every spirit that look down on us in the mighty name of Jesus. Kama vile Timothy alikuwa na shida vile atakavyoweza kuongoza wazee, na wazee wakawa na watu wakawa wanamdharau kijana mdogo, atawezaje kuongoza kundi la Bwana? Lakini Timothy yeye akajenga maisha yake katika Kristo Yesu. Ewe Bwana, nakuomba tusaidie tujenge maisha yetu, si kuwakemea watu tu wasitudharau, bali wao wakaone Kristo ndani mwetu, wakaone kazi ya Bwana ndani mwetu, and then they will not despise us, they will not look down on us in the mighty name of Jesus. Wasaidie watoto hawa wakajenge maisha yao, wakajenge maisha yao, imani yao kiasi, wakawe wenye kiasi, wenye mioyo safi katika jina la Yesu. Vile vile Yesu, tusaidie mwana wa Mungu, ili kwamba tuwe ni wenye kukesha, tuwe ni wenye kukesha. We be sober minded, we be focused. Help us, O God, in the mighty name of Jesus. Tusaidie Bwana katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Saidia kanisa lako mwana wa Mungu. Ndio Bwana, kuna mambo mengi Yesu nataka tukabiliane nayo katika maisha yetu tunapoyajenga maisha. And God, I know that your power is with us. I know that your grace is with us. Doesn't matter the challenge that is before us. Lord, I believe that your grace is upon your children, oh God. In the mighty name of Jesus. We give you honor, we give you glory. There is none like you. Na kwa jina la Yesu tunaomba.